Mpinzani wenu tayari mmeshamfahamu kutoka nchini Djibouti. Kwa ujumla, pengine katika michuano hii mipango yenu na mikakati yenu safari hii tutarajie nini kutoka kwenu Kamwe?
Kubwa ambalo tumewaambia clear kabisa mashabiki wanachama Young Africans, target yetu kubwa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kufika kwanza kwenye hatua ya makundi. Tumeset target ambayo ina uhalisia ndani yake, tutengeneze pressure yoyote kwa mashabiki wanachama wetu, kwa benchi la ufundi na wachezaji, tupambanie kile ambacho kwa hivi karibuni tunahisi tunaweza tukakipata. Kwa muda mrefu timu yetu haijacheza hatua makundi ya ligi ya mabingwa, kwa hiyo lazima tuanze kutarget kufika hapo kwanza. Na hapo unafikaje? Lazima ushinde kwenye hatua hii ya awali, alafu inshallah ukashinde pia kwenye hatua inayofuatia. Hatua ya awali hapa tunakuja hapa kutoka Djibouti. Hii timu kongwe compare na Young Africans, lakini pia sio timu ngeni kwenye mpira wa Afrika, ina zaidi ya miaka 30. Maana yake ugeni wake ni kwenye masikio wa Tanzania ambao hawajaisikia labda muda, lakini timu ambayo ina mafanikio pale Djibouti, imechukua mataji ya pale, ina wachezaji pia kutoka nje kwenye kocha chao. Kwa sisi upande wa management, hatua namba 1, ukiangalia leo tarehe 25 kuelekea tarehe ya mchezo bado kama wiki 3 hapo. Kwa hiyo lazima maandalizi yaanze kuandaliwa sasa hivi, tujue mazingira ya Djibouti, tujue uwanja gani tutumia, tujue pia hoteli za pale zipoje, training za pale tutapata wapi. Hayo ndio maandalizi ambayo uongozi umeanza kuyafanya, na kiufundi sasa kazi inabakia kwa Gamondi na benchi lake la ufundi kuweza kuijua, kuingia kwenye details za ASAS na kuifahamu vizuri. Baada ya hapo sasa ndio tutaelekea kwenye mawazo ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, tusidanganyane kudhani kwamba ligi ya mabingwa kuna timu dhaifu. Ligi ya mabingwa kuna timu ngumu, kuna mabingwa wenzetu, kuna timu zinazofanya vizuri kwenye ligi zao. Kwa hiyo kila mchezo ni muhimu. Tusianze kuwaza mchezo unaofuatia hatua nyingine tukapigwa tukio la mshangao hapa na hapa. Nguvu yote, dua zote, akili tuziwekeze hapa, alafu inshallah tukivuka hapa hizi dakika 180 zinazofuata hapo mbele tutakwenda kujua tunacheza na nani, kati ya El Merreikh au Etomo kutoka Congo Brazzaville.
Tutarajie nyongeza yoyote katika kikosi chenu, manake dirisha la usajili bado halijafungwa Kamwe?
Dirisha la usajili bado halijafungwa na benchi la ufundi linaendelea na training zake pale Avic Town. Kupata nafasi ya kucheza mchezo mmoja wa kirafiki kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo yako maeneo ambayo benchi la ufundi wanaweza wakashauri kwamba pafanyiwe boresho zaidi au waongeze mtu, na hiyo ikishauriwa, basi bila shaka uongozi wetu, mtendaji mkuu Andre Mtine, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Said na wasaidizi wake watakwenda kulifanya haraka iwezekanavyo.
Sports Arena.